Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hili ni daraja linalotenganisha wilaya ya Nachingwea na Liwale. Nimesimama hapa, kusudi langu ni kukuonesha kwa jinsi gani wananchi wanaoishi karibu na mpaka huu walivyo hatarini kupatwa na magonjwa ya mlipuko mbalimbali. Wananchi wa kijiji cha Nangano wilayani Liwale wamezungumza na Alfa TV wakidai kuwa wanatumia maji hayo ya mto Mbwenkuru kutokana na mazoea walionayo licha ya kijiji hicho kuwa na mradi wa maji. Hapa wanatueleza zaidi.
Jina langu Abedi Ali Lutumbo, mkazi wa hapa Nangano. Isipokuwa sisi hapa kuhusu changamoto za maji. Maji sisi hapa, haya maji safi na salama na ambaye yako kwenye mabomba yale yanatoka kwenye zile bomba. Isipokuwa sasa sisi tunaishi kwa mazoea. Kwa sababu tumezoea maji ya mtu ambaye anakimbia kwamba ukinywa yanakuwa na ladha mzuri. Yale ya chumvi sasa ndio utakuta watu maji kwanza ya chumvi hapo tunauziwa shilingi 100 naye inasumbua. Au dumu tatu kwa shilingi 100. Sawa. Kwa hiyo mtu afadhali akachote maji ambayo ya bila kuto kulipia. Ndio haya ambao ulipii. Sasa yale yanakuwa unalipia, na ndio maana sasa tumejengwa na mazoea sasa kuja kuyachukua maji ambayo ya bila kulipia. Yale unalipia na haitosha katika usalama haya maji.
Usalama wa hapa ukoje?
Haya maji kwa kweli ukiangalia si safi na si salama kwa sababu yanakimbia. Kuna watu wengine huko mbele kwa kilimani kwa wanaoga, wanafua umomo, watu wanaosha mapikipiki, magari wanaoshea humo. Kwa hiyo maji kwa kweli si safi na si salama.
Sasa kwa nini mnayatumia na wakati nyinyi mnasema sio safi, sio salama?
Basi ndio kama ilivyo kwamba tunajengana zana zamani mazoea. Yani katika ladha ile yale maji ya bomba yana asili ya chumvi. Haya hapa ni matamu fulani. Umeona? Lakini
Hatari ya kutokea kwa magonjwa ni kubwa kiasi gani?
bwana tunaweza tukapata mlipuko wa maradhi kama kipindupindu na kadhalika na maradhi mengine. Kwa sababu maji si hayako katika viwango, si maji ya kitaalamu. Sisi tunaishi kwa mazoea.
Msichoke West Makungana, nipo na mwanangu Hakimu. Changamoto ya maji ya kule waliotuwekea kwenye vilula yale yana chumvi, yani yana chumvi sana, hayafai hata kunywa hata kufulia hayafai. Wanaogopa nini? Chumvi, yani sabuni inaenda sana, natumia maji yale. Hata wanafunzi wa sekondari wale wanatumia, lakini maji chumvi, sema kwa ajili ya hawana ruksa ya kusema waje kufuata maji mtoni huku. Huku kunaonekana kidogo maji ya baridi, lakini hata bila hivyo changamoto maji haya bado nini machafu, sio masafi, sio salama kwa afya zetu.
Sasa kwa nini mnayatumia na wakati sio salama?
Tunafuata tu unafuu kidogo, sabuni inaingia, tunakuja tunafanya usafi na hata kunywa haya yanatumika kwa kijiji hiki.
Kwa hiyo mna ombi gani kwa serikali sasa kama maji ya kule ni ya chumvi?
Yani wangetusaidia tu, yani kama kuyavuta maji haya, labda waweke mabomba mengine maji kutoka mtoni na kuyatia dawa ili tupate kuyatumia, lakini kwa maji yale yanatumika, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Tatizo lake ni hicho tu, maji kwa na chumvi sana.
Naye kwa upande wake makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Liwale Mheshimiwa Mohamed Likoko amesema kuwa ni kweli kijiji hicho kimekuwa na utaratibu wa kutumia maji yanayotiririka mtoni kutokana na mradi wa maji uliopo ndani ya kijiji hicho kuwa na chumvi kali.
Mohamed Likoko ni makamu mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Liwale. Kwanza katika mkoa wetu baadhi ya wilaya kumekuwa na changamoto ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao umekuja kuleta athari, lakini kwa wilaya yetu ya Liwale ni bado tujapata hizo kesi za kipindupindu, lakini kwa sababu tupo katika jamii hii na tunaingiliana, manake kuna uwezekano huo mlipuko nao ukaja katika wilaya yetu. Na leo tuko hapa kwenye kijiji cha Nangano, kata ya Nangano, na hapa miundombinu yake watu wengi ya maji wanakwenda kutumia ya mtoni, ambao maji yanatirika toka sehemu nyingine na kuja sehemu nyingine, ambao ni rahisi kutoa ugonjwa wa kipindupindu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo rai yangu ni waombe sana wananchi wa hapa Nangano na wilaya Liwale kwa ujumla, tuwe waangalifu sana katika kuchukua tahadhari za ugonjwa wa kipindupindu, hususan kutumia yale maji ambayo sio salama. Na kama halmashauri kupitia wataalamu wetu wa afya wanaendelea kutoa mafunzo pamoja na maelekezo mbalimbali kwa wananchi, na kwenye mikutano yote ya hadhara na mikutano mingine wanatoa zile tahadhari ili wananchi waweze kuzichukua ili kuweza kuondokana na hiyo hadha ya ugonjwa wa kipindupindu.
Lakini serikali ya halmashauri kwenye kata hii nayo hapa kuna mradi wa maji ambao unatekelezwa. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wawe wavumilivu wakati kila kitu kinawekwa sawa, lakini halmashauri tutahakikisha kila namna tunakifanya ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa salama, hususani upatikanaji wa maji na kulinda afya zao.